Kushika hukumu za Mungu, kushika sheria za Mungu, kutembea katika njia za Mungu ni foundation ya chochote ambacho juu yake Mungu atajenga, lakini sio mwisho. Unaweza ukawa mtu wa haki, unaweza ukawa mkamilifu, mtakatifu, mcha Mungu, lakini usipojua mengine ya kiuchumi unakuwa maskini mzuri tu aendaye mbinguni kwa kasi. Hiyo ndo ilikuwa pointi yangu ya msingi juu ya utakatifu na uchaji na ukamilifu na haki. Kuna vitu vya kujenga ambavyo vinaitwa nini? Kuzijua kanuni zinazotawala uchumi na fedha. Yeyote mwenye deni ikiwemo Tanzania ni ushahidi haijui kanuni ya pesa. Acha niwape si, mkopo na deni sio kitu kimoja. Hapa nikushangaze kidogo wewe ambaye shule ya pesa ukwenda. Mkopo ni makubaliano ya kuazimana fedha au rasilimali fulani kwa makubaliano ya kurejesha ndani ya muda fulani, ili mradi huo muda haujafika na hujavunja makubaliano ya urejeshaji, bado inaitwa nini? Mkopo. Inageuka deni pale ambako unakiuka au unavunja makubaliano au unazidisha muda wa urejeshaji au muda uliojiwekea kwamba ndani ya miezi mia, ndani ya miaka, ndani ya awamu ya Magufuli tutakuwa tumerudisha, ndani ya awamu ya Kikwete tutakuwa, ikivuka mpaka mrithi anayefuata akarithi, linaitwa deni la taifa. Umeelewa deni la taifa linavyopatikana? Wananuna wenyewe hawataki. Na mimi kama naonekana kama najali sijali. Deni ni mkopo uliomshinda mtu kudhibiti ndani ya terms alizozikubali mwenyewe. Umenielewa hadi hapo? Hujawahi kusikia mtu anaitwa mdaiwa sugu? Mdaiwa sugu maana yake ndani ya muda aliopewa wa kuweza kurudisha alichokikopa, muda ulifika na hajaweza. Kwa hiyo watu wanakuwa wanamtafuta. Yupo? Waambie sipo. Mama amesema nikwambie hayupo. Asemi yuko ndani. Anasema mama ameniambia nikwambie hayupo. Huyu anaitwa mdaiwa sugu. Mpaka anajificha. Siku ya kwanza anachukua hela, hata akutana na aliyemkopesha ajifiche, kwa sababu bado yuko kwenye mkopo. Kwa hiyo kukopa sio vibaya, ila mkopo ukigeuka deni ni vibaya. Ili uwe tajiri unapaswa kuwa katili. Ili uwe tajiri unapaswa kuwa ni mtu wa kuchekacheka. Warokore wengi ni watu wa kuchekacheka, Bwana atanilipia. Hamna, ni mkataba utanilipia. Wakwambia mbona una huruma na umeokoka? Unawaambia wakati unaandika mkataba hakuna mahali tuliweka andiko. Tuliandikishana kwamba hela yangu inarudi ndani ya miezi 2. Isiporudi umeweka dhamana nyumba. Ukiwa na akili zako timamu, nikakwambia jamani, unaelewa lakini unachokiandika. Tusilaumiane huko, unaelewa lakini mimi na uhakika lazima ziwe zimerudi. Una uhakika? Tafadhali tunakwenda kwa mjumbe. Una uhakika? Tunakwenda jamani kugonga mihuri. Una uhakika? Baadaye hapa alafu anza kusema mlokole gani? Asikilizi hata watu. Nilikusikiliza ndio maana tukakaa kuandika. Ila mlokole mwingine anasema nimeamua kumwachia hizo milioni 20, Mungu atanipa nyingine. Hiyo roho ya utapanyaji ulionayo, hiyo neema ya kusamehe. Ndio maana njia nyingine ya kuepuka watu, hata uwe na hela sana, aking'ang'ania mwambie nenda benki, nenda kwenye SACCOS, nenda, kwa sababu huku ni kuepuka lawama. Watu wengi wanatumia unyonge wa mtu aliyeokoka na wokovu wake kumnyima haki zake, wakati walijileta wenyewe. Kazana wanakuambia ameokoka nini sasa? Kweli kwenye fedha haipo wazi, haifundishwi kanisani mara nyingi. Kwa hiyo hizo kweli ziko kwenye vitabu, ipo kwenye vitabu vya kina Trump, Warren Buffett, sijui nani. Watu wanatoa vitabu, watu waliokwisha fanikiwa. Wewe kuchukua soma,